Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Alinikuta kabisa nimechanganyikiwa, akaniambia usipanic, usipanic, relax tu yani, kwa sababu ndivyo ilivyo. Najaribu kufanya kitu cha kwanza, lakini kama kitashindikana basi itabidi tukate mguu. Nikamwambia sawa. Akasema kesho nakuingiza kwenye operation ya kwanza. Nikamwambia sawa. Kesho akaniingiza kwenye operation ya kwanza. Nimeingia saa kwenye operation saa 9, saa 11 nikatoka.
Hivi mzungu tunatakiwa tumpe hela huyo au?
Naam.
Huyo mzungu hapo tunatakiwa tumpe hela au?
Na ni gharama kubwa. Kwa sababu nakumbuka mimi pale CCBRT nilipokwenda kwa mara ya kwanza nimekaa siku 6. Kwa siku moja kitanda ni shilingi 25,000. Pale CCBRT huduma za chakula nini kila kitu wanatoa wao, na nguo, sio kwamba utagamia kufua nguo leo, kwa sababu ukifika pale kama ni mgonjwa kuna sare maalum za kuvaa pale. Chakula kila kitu pale, ila kitanda ni shilingi 25,000.
Kitanda.
Hesabu za matibabu watakuja kukupigia siku unapokuja kuondoka. Na kama unahitaji kupunguza siku basi unaenda kupunguza, lakini hesabu ya kitanda ni kila siku unapofika saa 4 lazima ulipe 25,000.
25.
Lakini yule mzungu alinilipia. Huwezi amini zaidi. Alinilipia gharama ya kipimo kile, kwa sababu ilitakiwa pale kuna kipimo kingine ilitakiwa waende wakapime nje Nairobi, Dar es Salaam hakuna. Alipiga simu, ikaja taxi ikachukua kile kipimo ikapeleka Nairobi. Akaniambia tarehe 1 mwezi ujao uwe hapa Dar es Salaam. Pale Bezaido mpaka natoka pale nishapigika, nimebaki na nauli ya kurudia Makambako. Narudi sasa Makambako. Nikafika Makambako nikaona da, hapa
Hukuwahi kufikiria hata kumtafuta bro da ndo mazima.
hapana, yani alishanitisha mno. Kwa hiyo da hivi vile yani
Yaani mashamba aliuza.
mashamba ashauza, ameshauza
Alikuwa ameshauza. Aliuza shamba lake na lako au yote?
yote. Tena mashamba yangu ameuza akiwa na chakula, nimelima mahindi, nimepalilia, nimekuzia kila kitu yani, akauza hivyo na chakula, na akawapiga watoto marufuku kwamba sitaki niwaone huko kwenye maeneo.
Kauza hivyo hivyo.
Ameuza yana chakula ndani, mashamba yana chakula.
Bro kaksi.
Basi
Ukafanikiwa kugeuka Makambako.
nikafanikiwa kugeuka Makambako.
Kwa tabu, nauli ulipata wapi?
Nimefika kwa tabu, nilibaki na nauli.
Ulibaki na nauli umeniambia.
Nimefika Makambako, nasikilizia sasa, ndani ya huu mwezi mmoja hela nitapata wapi ya kurudi tena tauni?
Naendaje? Maumivu vipi?
Maumivu yani inaonekana kama kuna dawa walifumigate walipulizia humo ndani upasua ule mguu, kwa sababu nikaona kama kuna tulia.
Unatulia tulia.
Sasa sikujua operation ya pili alikuwa anataka afanyafanyaje kuhusu ule mfupa.
Afanye nini?
Unaona? Basi akaniambia uwai tarehe 1 tu uwe hapa. Bazaido na chekecha akili sana, fanyaje hapa? Nimeona jamaa mmoja hivi ambaye nijua kabisa huyu anaweza kanikutanisha na mheshimiwa mmoja hapa akanisaidia. Kwa sababu sina sehemu nyingine za kuelekea. Nikamwona yule jamaa kweli alifanya process akaniunganisha na mheshimiwa mmoja, akanikutanisha naye, akasema saizi nenda, yuko nyumbani, nimeshaongea naye, amesema uende ukaongee naye.
Mheshimiwa nani alikuwa?
Nilienda kwa yule mheshimiwa pale nyumbani, nilifanikiwa kumkuta na nikazungumza naye. Nilipozungumza naye, bwana mzee, mimi na tatizo lina hili, mguu wangu kama unavyoona hivi, na nimeambiwa tarehe 1 mwezi huu niwe Dar es Salaam mwezi ujao. Wakafanya operation ya pili, operation ya kwanza wameshafanya. Kwanza kaniangalia ule mguu, kuna eneo fulani alinivunja moyo, niwe muwazi, binadamu uwe muwazi. Akaniambia da, jamaa yangu mguu, kuna jamaa yangu naye mguu ulikuwa hivi lakini walikata. Nikamsikilizia sasa, nimsikie anasemaje sasa, kwa hiyo ananisaidiaje? Akasema da, unavyoingia hapa, si umeona mabinti wote hao uliokuta, mabinti wote hao. Hao mabinti wote nawasomesha mimi. Kwa hiyo sina hela kukusaidia sasa hivi. Nikanyong'onyea brother. Nikamwambia sawa mzee, nashukuru, naondoka.
Nashukuru.
Akasema sawa, kama nitakuwa nimepata hapa siku ngapi hizi basi nitakutafuta. Sasa utanitafuta vipi? Hata namba yangu ya simu huna, utanitafuta vipi?
Utatafuta namba yangu unaenda kutafuta.
Basi sikuhoji kitu, nikaondoka. Wakati natoka mlangoni nikajua basi hapa shanikataa.
Yaani ndo alikuwa anakukataa.
Wakati natoka mlangoni akatoa teni akasema utapandia bajaji. Basi dada yangu huyo aliolewa na aliyeko dereva wa Lupelo Nzaligo, akampigia simu sasa huyu kakaangu ambaye tulikuwa na beef naye akaja kuuza mashamba, akampigia simu. Kumbe wakati huo wao walikuwa na mawasiliano. Bro, wakati huo alikuwa na gari yake fulani hivi Land Rover 110.
Wada.
Basi Anapopigiwa simu alikuwa yuko maeneo ya Iringa huko. Alipiga gari akaja mpaka Makambako saa 11 aliingia Ikelu. Akaja kunichukua.
Bro, ye mwenyewe.
Yeye mwenyewe akaja kunichukua, bwana mdogo tunaenda zetu sa town. Tunaenda hospitali sasa, nakupeleka hospitali. Tumetoka Ikelu tumefika hapa. Tunajua kuna mila na desturi. Yeye mwenyewe nafikiri alijigundua kwamba aligombana sana na mimi. Akasema hatuwezi kusafiri hivi hivi. Kuna ile kumwaga maji nini, mila na desturi nini.
Najua.
Tulisimama hapa tukamwaga maji hapa. Nikajua da bro, inawezekana yameisha, amejirudi na mimi sikuwa tena na makuu.
Amerudi.
Tumetoka hapa, ametembeza gari mpaka town. Tumefika town.
Anaendesha mwenyewe.
Tumefika town, tuliingia town siku ya pili mida kama hivi ndio tunaingia town. Basi akanipeleka hospitali. Hospitali hiyo hapo inamilikiwa na bosi wake. Nimefikisha pale, wakaniambia bwana, mguu saizi yani nitakiwa ukatwe, hakuna namna.
Kwani bro yule baada ya kugombana gombana baadaye watoto wamefariki alikuwa akawa anafanya kazi gani?
Mpaka saizi bado anafanya shughuli hizo za uchifukuka na anatembea na watalii huko mbugani.
Za uchifukuka.
Basi basi
Ah, okay. Kwanza ongea na mimi Justin.
na
Mimi nikiambiwa hivyo lazima nitoke nje yani nitachanganyikiwa. Yaani kwamba asubuhi wanaenda kunikata.
mguu kesho.
Ulilipokeaje Justin?
Pale ilibidi nikubali kwa sababu niliona, kwa sababu kwanza wale walikuwa na wataalamu fulani wa saikolojia walikubali kuniweka kwenye mstari. Nikakubali, lakini nilikubali ili kuwaridhisha tu, siendelee kuvutana sana muda mrefu, ila ndani ya nafsi yangu tofauti.
Nimekuelewa. Tofauti.
Nilifika nyumbani Brother Edo, nilipitiliza moja kwa moja kwenye chumba ambacho bro alikuwa amenipa mimi nikae. Nikafika kule nililia sana, alafu nikawa naongea nao ule mguu kama naongea na mtu vile kwamba da mwanangu, tumekuwa na wewe muda mrefu, unajua jinsi nilivyokupigania ili niendelee kuwa na wewe, lakini nimeshafika mahali natakiwa tuachane mimi na wewe. Hasa nakuacha mimi na wewe, mimi nitaishije rafiki yangu? Naongea kama naongea na mtu, nimedata yani nimepotea.
Unaongea na mguu.
Naambia sasa, yani ndio inafika mahali tunaachana mimi na wewe sasa. Kesho hiyo na sijui sasa mimi unaniacha vipi sasa? Tunakuacha hivyo rafiki yangu. Mimi nitakiwa niingie theater saa 4 ya usiku Kinondoni hospitali. Basi ilipofika saa 4 ya usiku mimi nikavalishwa zile nguo za kuingia theater, nikaingia theater. Brother Edo, operation ya kwanza mimi nimefanyia operation ya kwanza ile walipochana kusafisha ule mfupa ndani uliosalia, nimefanyia ile operation, nimezimishwa mwili wote. Ile ya kunusishwa ile nusu kaputi, unazimishwa mwili wote. Lakini operation ya pili Brother Edo, mimi nakatwa mguu najiona. Kwa sababu amenizimisha kiunoni kuja chini. Kwa hiyo huku kote nafahamu zote, naona kila kitu.
Unaona.
Basi nimeingia theater, wamenichoma sindano kwenye uti wa mgongo hii, kwenye uti wa mgongo huku nyuma ambayo inafanya uzime sasa huku chini. Wanaanza kukata mguu. Kwanza funga bandage fulani kuzuia nyama ile sasa unapokata isiwe na hamahama toka huku kwenda huku. Wafunga ule usawa ambao unatakiwa wakate, wakaanza kukata. Mimi nawatizama. Wakakata ile nyama, wamemaliza, umebaki mfupa sasa. Akaanza kuchukua misimeno. Operation yangu ilikuwa imejaa utata Brother Edo. Wameshika mguu kule, dokta mkuu yuko mmoja, yuko na wasaidizi wake wanne kina mama. Akaanza na msimeno sasa. Hii misimeno wanayokatia vyuma hii midogo hii.
Msumeno wa mbao.
Si anakata mfupa sasa. Huyo misimeno miembamba ile wanayokatia vyuma ile ndio wanaokatia mfupa sasa. Akaanza kwiche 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 kwiche. Hajaenda mara 10 msimeno ukakatika pa. Akasema leta msimeno mwingine, leta msimeno mwingine, akaleta msimeno mwingine. Akaendelea kwiche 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 kwiche.
Mfupa.
Kwenye mfupa hasa anapopiga ile na mimi natikisika namna hii kwiche kwiche, tumeshika mguu kwa juu kule. Kwiche kwiche, ukakatika tena msimeno wa pili. Pa! Akasema leta msimeno mwingine upesi huku, ina maana damu zinaendelea kuvuja sasa huku alikokata nyama damu zinavuja.
Haumii mwanangu. Ndio yale maganzi wamekuweka yale.
Sisikii maumivu yoyote. Maganzi sisikii maumivu yoyote. Ila damu sasa kwenye kile kitanda nilichokuwa nimelala kinakuwa kule miguuni kimeinuka kidogo, huku chini kinakuwa kama yale masinki fulani vya kuoshea vyombo. Hasa huku chini ndio kimeinama, huku kiliko kichwa. Hasa nikaona damu imevuja mpaka imejaa huku kichwani, kichwa kipo huku inadondoka chini.
Imemwagikia huku.
Naisikia kabisa inadondoka chini. Ta ta ta. Leta msimeno mwingine, ndo msimeno wa tatu. Kwiche kwiche kwiche, mfupa haujakatika, msimeno ule nao ukakatika. Leta msimeno mwingine upesi. Misimeno imeisha.
Mfupa ukatiki.
Haujakatika. Msimeno imeisha. Akaambia kwa nini mnafanya masuala ya masia hii, kwa nini mliniita kufanya kazi kama hii wakati hamjajiandaa? Kwa sababu ile hospitali madaktari wakubwa wanaokuja kufanya operation kubwa wanakodiwa. Wanakuja kufanya ile kazi afu wanatembea. Wanakuja kufanya ile kazi afu wanatembea. Kwa nini hamkuandaa vifaa vya siku nyingine msiniite mimi kama mjaandaa vifaa vya kutosha?
Lete maji, lete maji, akaleta maji kwenye chombo. Ina maana sasa anachukua vile vipande vilivyo katika vile analoweka kwenye maji, alafu anaendelea kukata. Anaendelea kukata.
Sasa subiri kwanza.
Naam.
Misumeno imeisha au?
Misumeno inaonekana wale, ndio maana nakwambia operation ilijaa utata. Yaani mimi siku ile, yani hata kuona nilitoka theater ilikuwa ni mpango tu wa Mungu.
Mungu mkubwa.
Operation ilijaa utata. Vile vipande navyo wametumia kile cha kwanza, kile ina maana misumeno mitatu ni maana ni vipande vitatu, sasa vipande sita. Kwa maana si imekatika mbili mbili, vipande sita. Navyo vipande sita ametumia mpaka kipande cha tano nacho kimekatika, mfupa hujakatika. Akawaambia, mimi namsikia kabisa anavyoongea, anawaambia wale madaktari wanaomsaidia, hapa kila mtu aanze kusali kwa imani yake. Hii kazi imeshakuwa ngumu. Na mcheki hivi dokta amevaa shati la mikono mirefu, amechomekea, lote limeshika na mwili, jasho, ameloa kabisa, inaonekana pressure yake iko juu.
Damu.